I don't know why niggas prefer black boxes. My nigga, have a some.
Sinanga black.
Yeah, for variety.
Black
Mi sina black by the way.
So you do black.
I do.
Kiza. Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli. Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli.
Tumesema
Behind the scenes, Ishaanza.
eh? Yo, what's up guys, man?
What's up?
Welcome to another minisode of Hot and Juicy. It's an minisode 4, I think. And tuko hapa manzee, kuwaburudisha manzee. Kwanza.
We live
Eh? Sijui mbona nimefurahia leo bana.
It's a good day.
Eh?
It's a good day, I guess.
Watu wa Arsenal lazima useme ni good day.
Yeah, it's a good day.
It's a good day actually.
Watu wa Arsenal.
Gunners for life, guys.
Aye.
Happiness sponsored by Arsenal.
Ni Arsenal.
Mambo ya Arsenal upeleka huko.
Right?
Usiniambie kitu kuhusu Arsenal.
Chelsea pia iliwin, usiweke kwa roho.
Lakini Arsenal hiyo yako hapana.
Usiekelee hasira bana.
Sancho aliwasaidia mlipiga win.
Mambo ya siasa usiweke kwa roho.
Usiweke kwa roho bana.
Mambo ya mpira usiweke kwa roho.
Arsenal hapana.
Usiweke kwa roho.
Mipira ya wazungu isitukosanishe.
Unaniharibia manze mood. Mambo ya Arsenal man.
So we are in.
Hands down, hands down, hands
Unaniharibia mood man.
Asi basi pole.
down.
Eh?
Si basi pole.
Pole basi.
Anyway, wada. Inakuaje man? Inakuaje?
Fresh my guy.
Aha.
Tulia. Kenya imekuwaje?
Can mute kwanza.
Weekend imekuwa fiti manze, tumeona mambo zime happen manze hapa na pale. But anyway, here we are again man.
Yeah, great, man.
Huh?
Personally, for me, the weekend has been brilliant. The week has been good.
Uh-huh.
Yeah, I say life is kind to me right now. So I don't know about my G over here.
Unasema life is current life. Of course life is good man. Huwezi compare saa hii na kwenye
Agreed.
Yeah.
ulikuwa like 2 years ago, 1 year ago.
Oh, bro, if we start...
Saa hii wewe ni baller.
No, I'm not bowling right now.
Eh?
Actually, I'm suffering.
Yeah, just trying.
You're suffering from where?
Just trying my nigga.
Doha, Qatar, life is hard, man.
Unasuffer wapi bana?
Life is hard in Doha. Yeah, for real, life in Doha is fucked up. But,
Si watu mtaani wasema uko majuu.
bro, walikuwa wanasema niko majuu 4 years ago, not right now.
Uko majuu bana.
Sasa siko
Kubali.
So sasa hiyo uko majuu.
majuu.
Jikubali bana, uko majuu.
Mimi personally, mi husema Doha ni Nairobi ndogo.
Eh.
Juu ukicompare salary and what people earning in Kenya, pretty much the same shit.
But
Only that unapewa accommodation na free rides to work. That's the only difference.
hakuna tax.
Na tax free shit.
Na ni tax free.
Yeah, tax free shit. That's all. But
But actually, mi husema tu Doha tu shit ni expensive than even Kenya, man.
Kenya.
all day.
Because from the basic shit, mi boxer Kenya nilikuwa na buy 3 so bana. Boxer huku Kenya, huku kuna bana, ukifanya conversion, no, like to the on the lowest, on the lowest, on the ay bro.
Kijana hakuna sample ingine uko nayo ni boxer eh. Kwani kuna baingi boxer like after how long? Una baingi boxer after how long? Mimi boxer nimekuwa nao 2 years ago niko nazo sasa.
Kwanza huko
Who the hell is this guy?
zi kwanza uko na boxer
Oh,
Buda,
ngapi?
director, who's this guy you put us here with?
niko na zangu sita bana, bado ziko.
Who's this? From 2 years ago.
Kwanza uko na boxer ngapi?
Ndio hizo.
But bro, wait, wait,
Bro, mimi niko na
Boxer
wait.
boxer more than 4 actually.
hazishangi man.
More than a dozen.
Guys, like, hold up, hold up. Do you know you're supposed to change your boxes after every 3 months? Man?
3 months kwenda wa meno.
Kwani mswaki?
Come swaki.
Kwenda wa meno.
How many boxes do you have?
Kuna sita. Sita safi. Bora. As long as sirudi,
For the last 2 years?
It makes sense, man.
sirudi
It
Ina make sense.
buda.
No,
makes sense.
Ni safi.
it doesn't make sense.
Ni safi.
No.
Sirudi ni safi.
It doesn't make sense.
Umsarudi boxer.
No, it doesn't make sense.
Sirudi. Hiyo ni ya week man.
It doesn't make sense.
Navaa niko na ya Monday, ya Tuesday, Wednesday.
So what?
For the last 2 years.
Zi uko na ngapi?
Ndio hiyo.
Uko na ngapi kwani?
Me, I have like, I can't count actually.
Sikia, bola huyo, bola huyo.
You know why?
Kijana wa kile huyo.
Yo, kijana wa Runda.
No.
Kijana wa Runda.
Kijana wa Runda shit.
No.
Vijana wa type shit.
No.
Uko na ngapi? Uko na
Personally, I can't count because like every end month, I have to reward myself.
But man, kuwa tuna boxer more than a dozen.
I buy myself basic needs.
Unajua ushaipata na coincidence ya umekuwa ukidate mdem, then times zenye mmemeet wewe ukupataga tu. Si ati uko na hiyo tu. Alafu wewe ukupataga tu na hiyo.
Ni coincidence tu yani.
Ni coincidence, lakini wewe unajua kwa akili yake hii si coincidence.
Anakupenda tu na ile tu, ile moja tu ile.
Lakini kwako wewe ni coincidence in real life. Lakini kwake yeye si coincidence. Sema hey bro.
Lakini najua
Kwani uko na moja ba?
Na ni coincidence feel me.
Mama, it's your favorite color.
Mwambie, ni kama ile look fulani unavaanga.
You don't know.
Ni kama ile look fulani unavaanga.
Could be your favorite color, man. I don't know, you know.
Alafu I don't know why niggas prefer black boxes. My nigga, have a some.
Sinanga black.
Yeah, for variety.
Black inakuwa nje.
Mi sina black by the way.
So you do black.
I do, but iko na strips za white. Iko na strips za white, man.
Lakini ya black, lakini ya black.
At least there's a shade of white.
Ni ya black lakini iko na
Ni ya black.
Yeah, shade of white.
shade ya white.
Yeah.
Hizo ni chafu bro. Tupa hiyo. Black manzi, Haina wewe inafaa kuwa mpya.
Lakini ni mpya. Yako ya 2 years bro. Ya 2
2 years, 6 months.
Shanga.
Nigga, what the hell are you, man? 6 years.
Like
Ni ya white.
No, wait. 2 years, 6
Ni ya white.
On the
boxes.
Ni ya white.
minimum, sorry.
Ni ya white.
In 2 years will change.
Cheki.
Yeah?
Ujai change, man.
Sipangi kuchange.
Nigga.
On the minimum, bro, just have a dozen.
For the next how long?
Kuwa tu na 12, man.
Yeah, agree, give me.
Lakini
Yeah,
That
Kuwa tu na 12.
wallahi.
one I agree with you all day.
sirudi.
Urudi ni one, but there are 7 days in a week, bro.
Sirudi.
You only have six.
Ndio hiyo nikiosha manzia next week usijali hiyo moja.
So
So
Hiyo moja nikifua na
ile ya kwanza unairudia day 7.
Yeah, this is day 7.
Hii rudiwi, nimekwambia hapa ni mambo yangu hiyo.
Wait, wait, let me get this right.
Sawa.
So it's like
So idea kitu nilikuwa najaribu kusema ni shit hapa hivi out here ni more expensive than you think. It's only that hiyo do unaipata easy because uko sure hii ganji itaingia.
easy.
Ni easy because uko sure do itaingia.
Hey, bro,
Si kama mtaani, man.
bro, easy.
Mtaani unapiga, mi nasema tu ni easy. Like uko sure itakam unless uyuko huko.
Acha nikuulize.
You feel me?
Bro, there's a difference between being sure and getting shit easy.
Ah. Ah.
You know, like a person who sleeps the whole day and gets paid. That's getting shit easy, right?
Nani wana sleep the whole day na get paid,
Nani huyo?
There are niggas out there.
bro? Yo,
Wait, no,
Usichanganye na kizungu
una trip.
no, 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 no,
bana.
Una trip bana.
no, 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 no.
Hapana.
No, wait, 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 wait.
Usichanganye na kizungu.
Come on, come on.
Si.
It's my time, right?
No, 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 no.
Boys, come on.
Una trip because skiza.
Okay, shine.
Guys, come on, relax.
Check maniga.
Relax, relax.
Sidhani.
I'll give you an example, right?
Kuna mnoma?
I'll give you an example, right?
Ah.
I'm a soccer player, right?
Aha.
When I was playing soccer for professional football, right? I'll train for 2 days, for 2 hours a day. I get paid $2,500 a week, right? Is that easy money or hard money?
Hard money, bro.
For
Hard money.
Hard money.
2 hours. For 2
Hiyo ni hard
Hard money.
hours. For 2 hours.
money. Hiyo ni hard money, bro.
No, I think that one is easy money.
No, hold up, hold up.
No, that one is easy money.
Let's go slow. Let's go slow.
Point si easy money.
Kila siku
No, let's go slow.
But inalingana.
in a day has 12 hours, right? Ama 24 hours, right?
Yeah. Yeah.
Ana train only 2 hours.
Only 2 hours, bro.
Point ni ume put in the work. Sasa mimi nataka kuambia aje, sikiza, huyu jamaa ameenda ame train 2 hours.
For 2 hours. Yeah.
Kutrain footer si ati you just go there and hit the ball. Na I mean, utapiga gym, utapiga physical and shit.
Hold up.
Sasa kuna umse, relax, relax.
No, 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 yo, hold up. Now this is between me and this nigga.
Okay.
Right, so wait, football is a program, right? Right? It's a program.
Mimi hadi uniambie shit mimi.
No, relax, relax. I'm bringing you to life.
Bro, si easy money, bro. So long as you're putting in the work.
Relax, relax. No, relax. I'm bringing you to life.
So long as you're putting in the work.
Hold up, hold up. I'm trying to bring you to life.
Wewe, kwani talent yako ni gani?
Eh bro, talent yangu ni kumake ganji.
I know, bro. Bro, there's difference.
Ka ganji ikam, bro, chorea.
There is a difference between the local football played at the starting level, right? And the football is played at the top level. These two different things. Like during preseason is where you put in the work. But once the season is on, bro, you're only doing what you need for the game that's coming on the weekend. So it's tactical training.
Can we agree on one thing?
Ni sawa, wewe ni Messi, sisi ni wapishi.
Can we agree on one thing? Can we agree?
Ni sawa. Ni sawa.
Check it, check it, check it. Unacheki hapa tuko hivi. Hapa tuko hivi.
Ama sisi ni wapishi, wewe ni Messi, haina shida. Tumekubali.
Sikiza nigga. Kama kuna msee ameemployiwa, hawa sasa wakishapiga drink yao hivi.
Mm-hmm.
Shughuli yake ni kuondoa hizi tumbler ama
Agreed.
Ndio hiyo.
whatever.
Ndio hiyo.
Sasa unataka kusema haja put in the work. Like I'm there to do
They did.
First of all, amekuja manze, ameapia, amekuja hapo
that shit. Ame put in the work.
They put in the work.
hivyo bana.
Unajua?
Yeah.
So long as unaenda hiyo 2 hours kushow hiyo shit, ume put in the work, right?
Okay, no problem.
Lakini
Na hiyo ndo nasema si easy money.
Cheki. Mi I'm get.
It's easy money in that.
Anasema
Ah bro, hata mwizi hapati easy money, my nigga.
tena na shine na kazi yake bana.
ni easy money.
Hataki kutuconsider sisi pia tufanye kazi wa ndogo man.
Ni easy money kama anafanya kitu anapenda.
Yeah, agreed.
Unapata?
Bro, hakuna mi
Sisi tunaingia kazi 8 hours, unaingia 2 hours, sisi tunaingia 8
You'll
sidhani kuna easy money.
hours.
never compare.
So long as you're putting in the work, unless uko tu dose tu, uko tu on
We all
Na zinaingia.
your chill, uko tu hapo Netflix and chill,
bro, si
Na zinaingia.
alafu ganji na move.
labda ukuwa unabakwa nyuma ndo ulipo hiyo, bro.
Una check tu. Bado kubakwa nyuma una art nigga.
Na effort ya kukaa hivyo.
But say, compare this. Compare a football player with someone who digs trenches. If you want to know about hard labor and hard-earned money, compare these two professions. Yeah, one is putting in like 10 hours of straight work, right?
So nikuulize, unataka kusema no, no.
And one is putting in 2 hours, getting more money than the one who's putting 10 straight hours.
Let's put it this way. Unasema Cristiano Ronaldo like pia yake ni easy, like easy money.
Yeah. Yeah, it's easy money, bro.
Si easy money, bro.
Huyu jamaa ana put effort manze.
Man.
Listen, there's something I'll tell you.
Ah.
If I want to be outstanding on the field, I'll put in extra work.
Ah. Are you talented in football? Uko talented na football ama yako ni?
Non-paid. Extremely talented, right?
Ah.
Yeah.
So hiyo ni talent yako?
Yeah, that's my talent.
So ni talent yako. So you're not working towards.
Lakini kama ni talent lazima put in the work.
No, this, listen.
Ile kitu to agree on one thing,
Kama ni talent ni easy.
Yeah, it's okay.
nigga, to agree on one thing regardless of the ni talent, because anasemanga pia hiyo talent ukikuwa nayo na umekaa kijani inakusaidiaje?
Kutoka.
So inakutoka, si ndio?
Utasaidii kitu yote.
Yeah.
So lazima put in the work for hii talent iko cash in.
Now, okay.
Sawa? So ile kitu najaribu kusema ni regardless of the shit you are doing, you have to move something from
Let's go away.
Yeah.
one point to another.
No problem.
Ndo
Uganji.
Ndio gande ingie.
ganji ingi. So ume put in the work kama huja put in, however easy it is.
Lazima
Yeah.
Hiyo task yenyewe ni easy, lakini wewe ume pull up.
Manze. Yeah.
Umefanya shit, sawa?
That's all right. I'll give you guys another example, right? We have academic geniuses, right? And we have people who study really hard for them to pass exams, right? So these two people are in the same class. One is taught in the class, he understands everything that's said by the teacher, right? But there's one who must Put in the work, like go in behind the scenes, like study, do revision, do some sums in order for them to get an exam, correct?
Yeah.
And these two, both these students score an A. So what's the difference between the one who put in the work and the one who was taught by the teacher and actually passed the exam?
Mmoja ni mjinga.
Moja ni fala.
Ndio hiyo.
No, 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 no.
Moja ni fala. No, watu wamepata A. Watu wamepata A.
Hakuna fala, they both scored an A.
Watu wamepata A.
Ah, sawa.
Yeah,
Eh, yo.
So we're trying to say mmoja put effort, mwingine ako nayo naturally, si ndio?
exactly.
Natural.
In football now, I'll give you an example. Cristiano and Messi. Same thing like academics and what's happening in real life in football. So there are people who are gifted extremely, and there's some people who must work hard for them to attain the same goal as this person who's gifted, right? Messi is effortless. This guy will like just go to the pitch
Lakini natural.
Yo, yo, yo.
Yeah.
and he'll do anything he wants, right?
Wanson, Wanson, chill.
But
Na kuna kitu nataka kueleza. Kuna kitu get. Mimi sijui kama unaelewa mimi nasema point ya regardless of whatever, however is whether ni talent ina come from within ama una put in the work unapatiwa
take me step by step.
I think ni goal.
shit. Lazima Messi a rise up kila ngware aende acheze hiyo 90 minutes.
Yeah.
Alafu si ndio apate ganzi.
Yeah. Yeah.
Ama hiyo 30 minutes, hiyo 90 minutes wewe unadhani imekuwa easy? Si wewe umecheza futa, sina hivi ni difficult.
But wait, Steve, both me and you play soccer, right? We play for this. Actually, we play for the same social team, right?
Yeah, sure.
But I think you've seen me play for your team and play for a different team. The same effort I put for your team, is it the same effort I put for another team?
Si unajipandisha klasi tena.
Tunaenda mbali. Tunaenda mbali sana. Tunaenda mbali, tunaenda mbali sana.
Jamani fala kwanza.
No, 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 no.
Jamaa kwanza ni fala in fact.
Tunaenda far sana. Tunaenda far sana.
Jamaa ni fala.
You are saying you're getting easy money na si we are earning it by sweat.
Juu
Ama unataka kusema aje?
Yeah. Because like me, I'm playing football here in Doha, right? I'm earning something out of it. I play for the same.
So sisi hatuchezi futa.
I play the same time for them. Social just for fun. So when I go here, will I put effort?
Of course you will.
Exactly. Now for social,
You will.
so
why would I put effort?
Lazima utry kukua juu yao.
una come closer to whatever I'm saying actually.
Lazima yeah, sure.
Inamaanisha ukienda pale una put in the work.
Bro, I will never.
Ndio hiyo, lazima
Au sio?
No,
That's what I'm saying.
washow pia uko juu yao.
I'm not putting in the work. I'm just being at my best. You get it?
So you're putting in the work, my nigga.
But when I come to this level, right? I don't want to shame these guys.
Well.
I want them to feel they belong to the same group as I am.
Same level na
Oh bro, unatuficha wewe hujaja kusema nini man?
So I lower myself to their level.
Okay, unasema aje?
Huyu jamaa anasema nini?
So msema ubeba ufala.
Anajaribu kutuambia niggas, you are shit.
Anasema ameshuka level yenu.
No, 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 no.
Na tuambia slowly myself. Huyu jamaa atuambia anakuja gati ati akikuja kucheza na
No.
Ati just for the sake of yeah.
sisi, anakaa low kucheza na sisi.
It happens.
Hiyo ni professional.
Akienda kucheza na wasanii anaenda high.
In short anawabeba ufala.
It's not.
Bro, unatubeba ufala.
Yeah, man.
Actually, it's good you opening up.
Yeah, man. Huyu jamaa huyu.
Ndio.
Nigga is opening up.
No, no, but
Ah,
Au sio?
it's
Jamaa
asema tu
realistic.
ana open up, sio?
kweli. Eh.
It's realistic.
Yeah.
Let me tell you something. If I was to go play in the same league they're playing, and I want to play at my best, I'll be prone to injuries, right?
Una open up bro, uniambii shit bana. Una open up. Umekuja ku open up kwa pod bana.
Because you know why? I'll be the target. Oh, they only have one best player. Just cut him out, right? But when I'm playing at their level, like I'm playing two-touch football, no one will notice what I'm doing. You get? That's why when I'm playing for you guys, I play midfield. But I'm playing for my team, I'm the main striker. Ever ask yourself why?
Bro, umekam ku open up hapa.
Kwanza wewe ni mtu wa Arsenal, unatuambia nini kuhusu football wewe?
What is shit actually?
Cheki nikuulize. Okay, let me ask you this one.
Why?
So, okay, said and done, said and done, said and done.
Consider
Tuko nasema tu regardless of wherever you are, so long as you are putting in the work.
yeah. Either uko Kenya ama uko Doha, yeah.
Bro, see easy money.
Si easy money.
It's not easy money.
Like see easy money.
Because by the ukiangalia like the way you're
See easy money. Regardless how many hours you are working, hata kama una work for 1 hour, so long as umeamka uka put in the work, wewe umewekelea kazi.
yeah. That's it, man.
Hakuna easy
Imeingia.
Si ndio?
money hapa.
Yeah.
Hata ukikuja hapo ushow up hii set upige 20 minutes na hiyo ndio inakulipa. Bro.
20 minutes.
Unasema life ni different from Qatar and home hapa hivi.
Eh? Yeah man.
Ni gava, I think that inabadilisha vitu.
So mimi nakushow asa tuelewane hii shit. Unaona kwa progress yako ya life kuna tu msee fulani tu kuaga tu hapo.
Yeah.
Kuna msee ana program shit yako tu isi happen. Like kama msee tuseme tukiwa high school man.
Yeah.
Kuna msee alikuwa na set jesma bana tufanye mock. Huyu jamaa alikuwa program bana nisipite.
Kwanza oh jamani, oh jamani dai juzi,
Because mimi shit. Mimi
Anataka uput effort
sio?
si ndio?
manze,
Huyu jamaa
You have to
uingie kwa buku manze.
kuna tu operation fulani imesetiwa wewe usi struggle.
struggle.
Secondly, tukikuja hapa Doha tulikuwa nakuja na agent, right? I agree you are working with an agent, right?
Yeah, everyone here is
Kama hiyo agent akupigi through pass. So kuna mse fulani ako set kwa operation yako ya kuget successful.
Haiwezi. Yeah. Lakini inakuanga hivyo juu hii ni busy.
You know what I mean?
Yeah, ni pake.
Base.
Yeah, unataka kuenda kuona naye pia ni busy yake.
So pake yako lazima iko kwa program na mse fulani.
Pake yako ndio ilikuleta Doha. Yeah, pake
Hiyo ndo life
Si ndio?
yako ndio ilikuleta Doha.
iko baba. Hiyo ndo life iko.
Lazima wewe, yeah.
From one step to another.
Yeah.
Hivyo ndivyo life iko.
So hiyo ndo agreement. Mimi nasema tukikuja hapa Doha si ati life mi sidhaningi kwangu ni W bana.
It's not a win, right?
It's not
It's not a win
Yeah,
a win.
man.
it's not a win.
It's not a win.
It's like mi niko grind.
Doha is not a win. And that's
It's not a win.
Mi niko grind tu ka
why now, and that's why now you're coming to my point.
Yapo na agree na wewe.
I said personally I feel Doha ni Nairobi ndogo.
niko grind kama mse mwingine ako grind. Yeah man.
Nairobi ndogo.
Yeah.
I think ni
Hapa mi
Yeah, I agree.
sheria inakuwa tofauti kidogo.
ukiniambia niko majuu na ni dis.
Doha nayo kiniambia niko majuu niko naona ni this bro, kuna mtu anapanda ndege ya 16 hours, unapanda 5 hours and a half.
Unapanda ndege buda, unapanda ndege. Buda uko Asia, uko Asia man.
Which Asia this?
Uko Asia, uko Afrika sasa.
I'm living in accommodation.
In a different continent, man.
Which Asia is this?
You're in a different continent, man.
Mazi uko Asia bana, uko Afrika.
Bro, if I was in my country, bro, if I was in my country, if I was in my country, I'd be living at the comfort of my home with my loved ones.
Uko majuu. Eh. Eh.
Get it? But here, bro, for me to get that comfort, like I have to do extensive hours at work, then come home, find that comfort through a phone call, a video call or something.
Eh.
Yeah, I just have to find that something that makes me happy.
Sema una freedom.
But if I was in Africa,
Sema una freedom.
Hakuna freedom.
Sema una freedom.
yeah.
Why we are that? Why we are that, bana?
But again,
Yeah, sema una freedom.
Let me ask this.
wait.
Ah.
Why we are that? Yo unasema ati yo unaenda unapiga wekelea kazi 12 hours. How often do you talk to your fam?
Bro, that's one thing.
Abu show. How often do you talk to your fam?
Yeah, let's see from this.
Me, I make sure like I talk once in a day.
Inade.
That's pretty good.
Kijana wa nyumbani huyu.
Hey, mko na time wapi bana?
Mimi I think huyu ni a day, mimi nina in a week.
Shit. Asa uko na time.
Eh bana, mimi nina week bana.
No.
Huyo in a day kwa tunaongea nani kwanza?
They don't have time. They create time.
I
Tunaongea na family.
Yeah, he
create time.
Ah.
has to create that time.
Mi create time yangu niongee nao.
Yeah.
Ah.
Na fam.
Eh.
Yeah.
Si hao watanitafuta kila
Hey, shit.
Bro, in Doha you have to sacrifice because I believe you find in your daily schedule, right?
siku.
You find 2 hours for training, right?
Bro, niko na a lot of hours, bro.
No, hold up.
Eh manze, hakuna a lot of less hadi.
No problem. Yeah, you do have a lot of hours, but
Lakini mimi
Ingia mboka utokee ucompete manze. Ai. Wewe wacha.
I want to promote shit of scarcity bana. Nikose bro, nitafute. I want scarcity, my nigga.
Eh manze, inafaa hivyo eh. Unanihitaji
so
I want scarcity,
nitafute.
no, but
Yeah.
bro.
wait, for instance,
Yeah.
Why even available on a daily?
Why?
wait, for instance, right?
Mbona hadi?
You have a child, right?
Ah.
So your child will look for you.
Yeah, I want bro, nataka
Your child will look for you.
Hapana.
sikiza, sikiza.
What are you saying?
Hapana.
Sina mkidi bro.
Eh, pia nitakutafuta pia.
Sina mkidi.
Mtoi,
Eh.
Eh, bro.
Ni mtoi wako.
Hiyo ni kesho.
are you guys okay here?
Sikiza, sikiza, in this case,
Yeah,
We
sikiza,
okay.
okay? A 9-year-old, a
Lazima umtafute.
Namtafutia ganji, namtafutia ganji, si ndio?
6-year-old. So wait, no, wait, wait,
So like ndasuffer those 9 hours bado na
Aya, kuna kitu elewi.
hold up, hold up. When you were young, you used to struggle to look for your parents.
This is a different situation manze. Hapa ni different manze.
Food for thought.
Eh, hapa
No.
Hapo majuu.
Bro, wewe ndo uliamua kuja majuu, you're not
unatuelewe.
Yeah.
forced.
Yeah.
It's your decision, like, "Mom, I want to go overseas, I want to look for greener pastures."
So you don't feel ujaikaa like ukafeel like unataka tu kuwa alone, you don't need to talk to anyone.
Me, my son, I have to talk him every day.
Eh. Oh, wow.
Bombo.
Do you know why?
Why?
The moment Francis will be gone or Wanson Jr. will be gone, who carries my legacy?
Sasa shida wase wa legacy kuanga hivi.
Ni boys ama ni dem?
Yaani wale wase wa moshadha huko. Wacha nikushow. Unaona nini hao Wanson? Ni wale wase wazee wa kitambo.
Ako tu sawa. Ako tu sawa.
Like unaona najua naelewa.
Ako tu sawa.
Na I'm not being offensive.
Ako sawa.
I'm not being offensive. But Wanson, sisemi ati moshadha ile design ati. Mimi napenda tradition ka shit.
No problem. It's okay. It's your words. It's your words. It's your words. Yeah.
Napenda tradition ka shit vibaya sana.
Yeah.
Mimi ni Mkikuyu na napenda hiyo Kikuyu ya ndani kabisa actually. Lakini na feel ni wale wase wa aliambiwa guka yake alikuwa anaenda kutoa asari kwa nini?
Ama ni kazi yake pia. Kazi yake pia.
So anataka kufeel asipotoa asari kwa zile zinaitagwa beehives.
Eh.
Asipotoa asari ana feel ni babu yangu.
Hiyo siku haijaisha vizuri.
Yes, unaniget?
Haijaisha.
Ati budangu alikuwa footballer. Sasa unaona mse ni footballer.
Yeah, you have to play soccer.
Unaona mse ni footballer.
Yeah.
Mkidi wake ni footballer pia.
He's actually a great player.
So ana feel
Ah.
A great player.
asipo kidi wake asipoget hiyo path, ana feel kama
Utakuwa ume lose
No, no,
amefail.
like
Amepotea njia.
no, no.
Una get?
Can I speak on my behalf? Like I'm this parent who's there like to support my child in any talent they choose. I don't decide for them, bro.
Unaongea daily.
No one decided for me. In my family, I'm the only soccer player, right?
Hauko hapo kudecide, uko huku yako huko. Akiamua anaamua.
Anaamua.
Who's hit the heights I hit, like playing in Australia in the top league, bro. That was all on me. Because they took me there to study. And even when I broke and I'm like, "Yo, I'm playing in the top league." My mom is like, "How are you even playing in the top leagues? I even stopped you from playing." I'm like, "Mom, you can't stop something that's good, right?"
Bro, be considerate.
And the first time my mom, no, hold up.
Bro, be considerate, manze.
The first time my mom supported me and she was like, "My son, now you have my
Ah, be considerate.
So point ni
blessing." I was 22.
22.
Yeah, all along, like she's like, "You cannot play soccer."
cheki Francis,
Like ana fight back.
She took me to boarding school. Yeah.
Francis, kitu najaribu kushow ni setup imechange bro.
Yeah, great.
Setup imechange.
Mindset. We exposed.
Hiyo bro, tuko 2024.
Yeah, we exposed.
Yeah.
Like ile shit ulikuwa na do, ile shit mzee wako guka yako alikuwa na shosh watoi wao.
Sio unafanya sahi. Yeah.
It's not what you're doing.
Sio shit wa do sahi, una get?
Yeah.
Yeah.
Sa, tulia tulia. So kama sahi mimi na feel mtoi wangu hafai kuni access to like na najua he needs.
Yeah.
So unajua? Sikiza, sikiza, chill chill.
Yeah, it's your points, not my own.
My son, sikiza, my son ana deserve kubonga na mimi, lakini nataka kufeel si anitafute, si anitafute, lakini bro,
Akutafute. That's not making sense to me. Like, that was what you said first.
As in, mkid ni mkid manze.
sikiza, si anitafute, nataka kuwa scarce, nataka kuwa scarce in a way that because na feel uki bring up as a parent, because mi sijaketi na mtoi wangu as a kukaa na yeye kwa room moja because of this baby mama shit, you know what I mean?
Yeah.
So ile time anataka kuniona ataambia madhake, "Hey,
Kind of shit.
I want to talk to my dad.
nah bana manze," because nataka Ajilete mwenyewe. Sitaki kuanza kujiforce ati, "Hey, mtoi ni pia simu mtoi."
Bro, can I kidogo
Pia
You feel me?
naweza muuliza huyu jamaa swali?
perspective.
Muulize.
I would have to ask you a question.
Pia haya.
Like, for me, I grew up with a single mom. Did you have your dad while you were growing up?
Sasa mnatukalia juu si atu watoi bana.
Ah,
No.
Unajua
Kidogo tu.
ukiletewa shit una disagree.
Kidogo tu. No, I want to ask you a question.
Una disagree.
This question is very important.
Eh?
Did you grow up with your dad in your life?
Indeed, yes, man.
Was your dad available or not accessible to you?
Yeah, he was.
Yeah, he was.
Inauma.
Did you look for him or he was there present?
He was in the house, man. He wasn't away.
Then why make your kids suffer, man?
He's not suffering, man. Si naambia
Bro,
hiyo si kusuffer, hiyo ni kuwa
mzai, nataka sikiza
hiyo si kusuffer.
mwanaume. Hiyo si kusuffer.
bro. Nataka put effort. Nataka put effort.
Kama mwanaume unafaa kuwa just one
Nataka put effort.
Mbaye simu basi,
hour kama uko na mtoi.
Nataka
mpatie simu
Ah.
sasa ni age tu yenye ni age limit, bro.
akupatikane, sawa? Eh, azi hakuna age kwa simu. Hiyo ni Uafrika mko nayo.
Juu sasa nikimpea simu sahi
Hiyo ni Uafrika mko nayo. Patia mtoi simu sasa. How old is the kid?
7 years.
Ah, ni mkubwa.
Give the kid a phone. Kids are exposed to technology right now. Their
Mpe simu.
History yako, history yako buda.
mind thinking they are very advanced. Give the child a phone.
Sasa
You want sasa unataka kutafuteaje?
History yako.
setup ni different.
Mom, nataka kuongea na buda yangu.
Juu pia data atahitaji and shit. So akona pesa ya data. Si lazima access madhake.
That's why you're working. No, that's why you're working.
Ambie madhe yo ni set ya data nitakuongea na mzae.
Eh.
Juu madhe kama sikiza, sikiza, sikiza.
Mtu yako ako 9 years, si ndio? So unajua chenye nataka saa hii anajua, si ndio?
Sikiza, sikiza, sikiza.
So unafaa mtafute ama anafaa kutafute?
Haizi sema
Ananitafuta.
Ndio hiyo, si ndio?
yo maniga.
Umesema first unafaa mtafute.
But listen, this is what happens with my kid, right?
Ah. Ah.
My kid, I'll call him every day.
Utaharibu mtoto by the way.
Listen first.
Ah, utaharibu mtoto.
Listen first.
Ah.
This is something I've grown up without in my life.
Ah.
It really affected me personally as a man.
Hiyo ndio shida sasa.
Like I was going, no, listen.
You're trying too much.
I was going out there to look for a father figure.
Ah.
You get? I'll end up coming home at around 10 p.m. Right? We will fight with my mom. She will beat me up. But tomorrow I still do the same shit. Until she realized,
Si wewe peke yako ulikuwa na single mother, watu wengi, but
no problem.
Na mko proud.
hata mimi manze, but siwezi pia mtu
But we all have different stories.
Sasa uko proud na single mother, mimi niko like shit, man.
unaharibu mtu manze. Kani boys kwanza, kani boys utaharibu mtoto bana.
I have friends.
Walai atakuwa kama dem bana.
No, no, no.
I've seen my friends.
Nikuulize.
Ehe.
Sikiza, sikiza.
I've seen my friends.
It might sound weird,
Yeah.
No problem.
but mbona uli grow up na single mother?
I don't know whatever shit happened.
So who knows that story behind that, bro?
Mimi madhangu na nitamwambia ukweli.
Sasa nasema aje?
Masangu na budangu.
Hizo setup zenu za kugrow na single mother, haifai kuwa hata proud, bro.
Who knows the story behind that?
Ni like ni circumstance.
Yeah.
So wewe una feel ati my nigga, ati I grew with a single
Nimuelezea sikuwa na buda hapo hivyo na si ati ni big deal hiyo. Hiyo
Yeah, but your
mom.
si big deal.
It's not something to
child should not.
Yeah.
cry on.
Hakuna kucry hapa.
But no, you're not crying on it. Your child should not suffer because you suffer.
No. Hiyo si kusuffer. That's a
Be there, bro.
Hiyo si
situation.
Be there for your
kusuffer, amesuffer nini?
Situation venye iko.
child.
Kutafuta mzae.
Kumtafuta why?
Hapana, hilo.
Fanya aje? Ah, sikiza, yeye amejiseti mwenyewe. Yeye amejiseti mwenyewe, amesema yeye mwenyewe alikuwa na try ku find father figure.
A father figure.
Na mimi sasa huyu
Wait, do you know why I was looking for a father figure?
Mtoi wako hafai huko.
Wait, do you know why I was looking for a father figure?
so tumedrift,
Why?
Aje,
tumedrift,
There are some things.
hebu tuambie.
tumedrift, tumedrift kutoka kwa topic, man.
There are some things. Wait, no, ngoja, ngoja, just one second.
Unaharibu.
No, wait, there are some things as a man you cannot talk to your mom.
Oh.
You know that when you What the fuck is this?
Unakaa nazo, unakuwa ngumu. Unakuwa ngumu.
Which century are you all living in?
Sasa
Hapana, na kama hauna hata hiyo father figure, uende
nataka sasa
So wewe ulikuwa unatafuta msee wa kubonga naye?
go out and try to look. Apatikani.
I was talking to a football coach,
Ah.
Ah.
Sikiza, sasa
right?
Ifuta, ifuta, ifuta.
sikiza.
And football has made me, no, it made me the gentleman I am
Ifuta.
Umse udrag shit yote
today.
Ifuta.
kwa football. Like shit, man.
Because, I'm grateful for football.
I understand, man, lakini wacha kudrag shit kwa
Football has kept me away from so many things.
Yeah, man, hata kutumia kama excuse manze.
No, it's not an excuse.
Usiitumie ka escape route, man.
Bro, football ndio ilikuwa reason yangu ya kwanza kupanda ndege, sawa?
Tumia bana.
Ah.
Wewe ukikuja Mboka, mimi nilipanda ndege juu ya
Si tulilipa agent, man.
Sawa, ni sawa. Ni sawa.
ball, sawa?
Ni sawa wewe sio.
Na mimi nilienda majuzi kukuja Doha.
Eh.
Hii Doha bana. Hey, don't go Doha, bro.
Lakini sasa yuko doa, sawa?
Lakini ako doa.
Sasa nilirudi Kenya.
Yuko doa.
So
COVID fucked me up big time.
Aha.
Yeah, I was making good money, but COVID, whatever happened, happened.
tulikuwa tunaongelea,
But we're not fixed on that. We move on.
Acha kuepa story, unaepa story.
sikiza maji, tulikuwa tunaongelea time yenye wewe dedicate kuongea na fam yako,
It's a story, it's a whole story.
Yeah.
unajua?
Yeah.
Yeah, family like mom and shit.
Masako, yeah.
Yeah.
Because mi natakaga kufeel niko so unavailable, like I want them to miss me, know what I mean?
Yeah.
Bro.
Nataka msi afeel, hey, mazena, kwani wewe ni Kabua rada. Abongi siku hizi. Anataka because ukiwa too much available, they misuse you.
Hadi respect inapoteanga. Hadi respect inapoteanga manze.
They'll misuse you, my nigga.
You always there.
This is your family, this is not your chick.
Si hadi kwa family, hadi kwa manzi yako pia.
Unajua, acha tuongee shit.
This is not your chick, bro. This is your family.
Sijui kama kuna mse hapa anafanya na hawa wase wa sorry.
Fuck you all doing?
Ah.
Sijui kama kuna wase wanafanya na hawa wase weupe hawa hapa hii continent.
Mweupe wa gani?
Ni sawa.
Kuna weupe kuna
Nielewa.
Unafanya kazi na Wahindi?
Wahindi nao si weupe.
Eh? Bro, jamaa mna ni weupe.
Wale weupe gani bana? Wale Bangali unaita weupe bro?
Wabangali, ah. Eh, ala.
Wameshika tint wengine wa
Sawa, aha, endelea. Sawa, sawa.
Si weupe?
Bangali bana.
Ni sawa, ni sawa, ina shida.
Wewe
Si weupe?
Ni sawa.
hujapatana na Bangali mweusi?
Wako weusi lakini hiyo ni uchafu haogi.
Ah, sasa wewe hao tu ni kama Wakenya wale ma light skin bana.
Sasa unapata msee ngware tu ameamuka tu. Ngware tu ameamuka. Hata tujaingia basi ya kwenda mboka ashaanza call. Tukifika kazi ako call.
Break yote ako call. Akitoka kazi tukiingia basi tu hivi ako call.
I think ni culture.
Bro, si culture, hiyo ni bullshit, man.
Man,
Ni ukweli, so the culture is bullshit.
You are so much available. Hadi kila msee ana feel tu umemchokesha, man.
Lakini hiyo huwezi mtoa kwao, unacheki.
Yeah, I
Hiyo ni
agreed.
understand
culture.
So mimi nataka
situation.
They've grown up like that.
tuongee as we bro, kuwa tu scarce.
Wale ukimarry
There is treasure in scarcity, man. Why do you treasure money?
From your family, bro.
kwa nyumba huyo
Why do you
It's
ni mwanaume
treasure money?
very scarce manze, ni ukweli.
na ule si najua the moment umeoa mwingine,
Why do you treasure money? Why do you treasure fine stories?
Yeah.
you don't have to be concerned na bibi yako kila
Why do you treasure fine stories?
Manze kuzapatikani manze.
time, lakini wale walioana
Bro, hapatikani hivi hivi, man.
Hawapatikani, ni rare.
wanakuwa submissive, ni kama dem akuwe
There is treasure in scarcity, my nigga.
Yeah.
submissive kwako
Yeah.
There is treasure.
hata kwake
You can be
Huyu mtoi atakuwa
ni.
scarce, but not everyone.
na feel I need this man.
Not my son.
Ana
Sikiza, huyu mtoi wako atakuwa na feel I need this man like shit. Namuhitaji vibaya sana.
yeah.
Lakini wewe kila saa maniga.
Anakuhitaji in a serious way. Si kitu ati baba ati kuku
Hadi hana kitu ya kukuambia.
Check it.
imetega ati nini.
Sikiza.
Wako feel I need this man, and mine will feel I can access my dad anytime.
I have this man.
I have this man in my life every single day. The only thing that's not there is physical presence.
Mtoi wako Masaki yako?
Yes.
Ah.
Yeah.
So madhake kazi yake ni gani kama utakuwa hapo kila wakati?
I don't care about the mom, bro.
Mimi nataka scarcity.
This is my relationship with my son.
Acha niulize hapa hivi hata sijui kwa comment section.
Oh, uko guilty first of all, uko guilty. Uko guilty juu budako hakuwa hapo.
Wewe mzae wako,
So uko guilty juu budako
No, no.
sikiza, kuna wase, sikiza,
unajijudge.
It's not about guilt.
No, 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 no.
Wanson, kuna setup sasa wase mzae yako available like daily.
Yeah.
Bro, hadi ulikuwa unasikia mzae amepiga gate hivi.
Eh, ndio unashangaa unasema aje.
Sure. Una
Sasa hizo
Sasa
chuck man, unapiga curve.
bana, sasa check it.
Una curve mzae mbaya.
Hiyo bro, hiyo kwani
Hadi ukisikia kuna wase wengine wetu boma zetu zilikuwa na mlango ya mbele,
sio hivyo.
Na
ile side ina access jikoni the other side, alafu kuna back door, alafu naenda room yako.
wazazi wenyewe walikuwa kina nani hawa?
Ukisikia tu mzae yako, hey bro, una chuck back door.
Ama
Sasa unacheka juu ya
Juu
zako nini
nini?
unataka
cheki, acha niwape
ama
What's the reason for
story.
zako usikie
you, man?
because mzae wazae si najua tumesema times zimechange na
nakwambia nakuja mzee wako.
Yeah, times have changed.
hiyo scarcity na hiyo mzae ya kutishia watoi ati,
Haya.
Ati kiti ni ya daddy, bro.
lakini yetu si ya kutishia. Lakini pia man is a man, man, regardless.
Lakini una try kumake mtu akae kama ni dem kwanza, kama ni boys, akae kama ni dem.
Sasa tunasema aje?
Walai.
We kuwa tu scarce, there
Walai.
Never, never
is treasure to agree to, there is treasure in scarcity.
Build akuwe mwanaume, si
treasure.
There is treasure in
dem. Una get?
Yeah.
scarcity.
Acha mtu akuwe mwanaume.
My child will become a man due to the advice I give him every single day.
Unajua kwa nini? Unajua, aya, sikiza, nikuulize aje.
Hapana, hata uaddress mtu hii aje. Kuna zile nini
Sikiza
So, mtoi wako
fulani, kuna zile duties fulani unapiga kama mzazi.
nikuulize aje. Sikiza nikuulize.
Sasa una
Mbona wasee wana treasure sekete?
nani?
Mbona wasee wana treasure sekete hapa nje?
Hiyo kitu ni tamu. Hiyo kitu ni tamu.
Like haipatikani hivi hivi.
Alisha
Like sasa nikipata bro nitapiga.
Hiyo kitu ni tamu. Hiyo kitu ni tamu.
Nitapiga na nitaichase, nitaichase, nitaichase.
Kijana, kijana.
Lakini unaona ile time sasa utaambia mjunior wako aje? Ya maniga. Ni wewe unamuita. Si yeye ati uko available tu.
Yeah. Yeah.
Unamwambia tu, "Hey maniga, hebu come.
Yeah.
Tuende tupige round, tuende ground fulani, tucheze boli nini."
Cheki like
Hata treasure hiyo moment kuliko ile time wewe kila saa tuko, unasema aje?
Venye utamnini?
Hata hana kitu ya kukushow umeshinda umempigia
Yeah, manzi ana kitu.
lakini mimi nakushow
wewe kwenda man.
Ala, sasa
hivi.
Jamaa atashinda amepigia mtoi wake.
nikuulize, ati kaa hivyo, na watu wake nao watakaaje kwa watu wake?
He'll be greater than he is.
Sawa, yeah.
Usilinganishe sekete na hiyo kitu.
Exactly.
No,
That's it. These are two different things you're comparing.
Sekete ni hey!
Secondary.
What is this you're comparing with your child, man?
Vijana wa parenting.
Zi. As in kwa life, as in hufai kuwa too much of the, like too much of good is not good.
Yeah.
I mean, too much of something is not good.
Yeah. Yeah, a good dancer knows when to leave the stage.
So ukaeka mtoi sana manzi atakuwa hata kani atakuwa hadi gay maybe something like that.
Yeah.
No, sorry.
Hold up. Can I ask you a question again?
Yeah, man.
Back on football, right?
A good dancer knows when to leave the stage, bro.
You know, for me everything goes back to football. Do you listen to the likes?
Achana football tena bwana.
No, listen.
Ni nini football ile?
I'm going to a person individual,
You have no shit.
Oh, sawa.
right?
Okay.
Do you listen to the greats, right? The greats, right?
Football left, right and center.
The like of Messi, the like of Ronaldo. Who do they talk about?
Ongelea mtu wa Arsenal.
In the like of you.
Ongelea mtu wa Arsenal.
Mtu wa Arsenal.
Nyamaza bwana.
Eh.
Relax. We are talking about significant
Goats.
figures in real life, right? We are talking football has been talking about Messi and Ronaldo for the last how long, right?
Ah.
Like 2 decades ago, right?
Sio ya wa kwanza, unaamua kusema sio wa kwanza.
Yeah. So when you talk about Ronaldo, he said there's a certain car he bought.
Umetoka? Mtaani ni wapi kwenyu?
Mimi natoka Ronga.
Ronga. Wewe ni tribe gani?
Sawa, yeah. Me, I'm half Masai, half Kikuyu.
Kikuyu.
Yeah.
Na kizungu yote?
Yeah, bro. Pretty much all my life I've been brought up speaking English and all that, right?
Pick up my G.
Some type of shit.
Yeah.
Ni sawa. Karibu nichanganye walai.
It is what it is.
You guys shit, man.
It is what it is. It is what it is.
Wewe
Kumbe ni msafiri, kumbe ni msafiri.
unauzia wa vijana uongo.
But see,
Ametuingizia woga.
Cheki
Ulikuwa
no,
Francis.
umenichanganya.
hold up, hold up.
Francis.
Ulikuwa umenichanganya bwana.
Hold up. Kikuyu, nilijifunza Kikuyu nikiwa majuu. Unaona?
Yeah.
And the biggest challenge I had growing up When I was trying to train myself to speak in Kikuyu, like you try and talk it, and someone you say you're flossing, like how you're talking about it and the way you're using it.
Unajua Kikuyu?
Ah, yes, msee amegrow wapi?
Yeah, of course. Yeah.
Saa kama msee amegrow huko Kisii Mashada.
I'm a grown up. I'm a grown up But back to what I was saying, right?
Kiamua sasa
What I was saying is,
A stress bana.
imeanza kidogo.
you listen to Ronaldo.
Hashtag.
He said the first car he bought for his mom.
Wacha tuseme unajua.
Like one day his mom approached him and talked to him and he was like, your dad was dreaming about this car.
Sasa tuko state. Tuko wapi sasa? Unaweza pata kwa mshahara mingi because base.
And Ronaldo remembered a certain time the way they were struggling. Like the last money his dad had before he died, he bought him soccer shoes, right?
Yeah. You're right, bro.
And this person was the same person who will take him for trainings, will take him for everything. Like the way whites treat their children is so different from the way our children in Africa are treated.
Yeah.
And that's what you find before our kids in Africa break through and they find themselves playing at the better clubs in Africa, it's really challenging. Because your parent was like, oh, study, study. How many times did I receive like offers to go play in Sweden when I was 16?
Yeah, very fast.
But my mom would be like,
Kwa phone na
Maliza shule kwanza.
my child, yeah, my child is still young.
Yeah.
I can still pay his school fees. But she really did she know if only she signed that one contract, it was a game changer
Ni juu
Sawa.
for the whole family.
madhako alikuwa tu available.
Unaeleweka bro, you're right. But niko na swali moja kwako bro.
Bro,
Ni juu madhako alikuwa tu available. Angekuwa tu yuko available, ungekuwa tu ume make decision tu mapema.
Yeah. Niko na swali moja kwako. Would you like your kid to be masculine like ama Simpson ama Kinuthia
Yeah.
Yeah man, yeah.
fulani hapo tu?
my kid will never be a Kinuthia, first of all.
How do you know? Ukimtreat hivyo atakuwa bana.
No, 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 no.
Atakuwa anaongeleshwa na dem kidogo anaanza kuna.
I will show you after this. I'll show you a workout of my kid. This is something I've instilled in him. He sees me training. He does the same shit.
You're building your kid emotionally, physically ama mentally.
Yes, every single thing I do and the way I've grown up is what my kid is doing, right?
How?
Because he even plays the same position I play. Yeah.
So said and done, ile kitu namfahamu agree tu sahi.
And said and done.
Yeah, man. Kitu mnafahamu agree ni times zimechange, bro, tuko 2024, setup zimechange.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kabisa.
Vile ulibringiwa up, kama mimi kuna vitu nilikuwa nadhani ziko fancy, bougie and boogie.
Yeah.
Nilikuwa nadhani ati Apple ni ya madozi. Man, nilikuwa shit.
Kesho ni kuomoka.
Nilikuwa nadhani ati msee anakula apple manze ni donga.
Ni donga man.
Yeah.
Unaelewa?
Maziwa.
Unaelewa? Unaelewa kwa maziwa.
Yeah.
So times zimechange na mimi sasa nime understand hata hizo vitu nilikuwa nafikiria ati Audi, Lambo ni vitu msee hawezi access.
Yeah. Yeah.
Lakini the moment umerealize yo, kumbe niko exposed to this shit.
Ni exposure.
Ni exposure.
Yeah, man. Life is so simple, man.
Exposure.
So to agree tu times zimechange, vile mna bring up watoi, si hivyo venye unafikiria ati buda lazima akuje home daily.
It's upon the thinking, yeah.
Yo to disagree, yeah.
Kitambo masako hakuanga na viatu, saa hii ziko umekuja nazo,
Yeah. So
Kuna viatu
saa hii ni gari.
to agree hizo shit zimechange.
Kitambo alikuwa anavuka mito akienda shule, si ndio?
Hizo shit zimechange.
Ikakuja
Unaweza
kwa forest.
sisi. Saa hii sasa wanafika shule na Subaru.
na vile Manson, ukilelewa ukigrow up hata kwa school, ulikuwa unaona ati mwalimu anataka kukuchapa ndo uelewe math.
Yeah.
Sasa hii mwalimu achapi mtoto ndo aelewe math.
Yeah.
You feel me?
Yeah, times has changed, yeah.
Time imechange, mwalimu anaketi na mtoto anampiga kaa therapy, vile unaenda ka therapy ya shit. Mwalimu anaketi na yeye anamwambia, unaona hii math si ngumu.
Mimi therapy.
So unaweza easy.
Easy.
I didn't have trauma.
Mbona assume?
I didn't have trauma, so
Mbona una assume?
Azienda therapy.
I didn't have trauma, so I didn't need therapy.
So ile kitu najaribu kusema ni hizo times zimechange.
But kidogo amekuja karibu
Ushaenda therapy?
Yeah, nisha.
ni wawe.
Hizo times zimechange na
Ushaenda therapy? Kwa nini?
Yeah? Kuongea.
But also change with time, right?
watu wa change na time, watu wa change na time.
Yeah. So manze, that's what's up manze. Yeah, it has been amazing minisode manze.
It's a good vibe manze.
Yeah, sijui tutakupata aje pale hivyo mtandaoni baba.
Kwa mtandao Wence Idriss kila mahali.
Aha. Kila mahali kwa mtandao Keith Alfred and
Wanson Jr, all platforms, yeah.
hakuna food jina futa hapo.
Wanson Jr is the name. The jazz is Wanson Jr, bro.
Yeah.
Everything is Wanson Jr, yeah.
Okay.
So yeah man, _Kabua pale UpX, formerly Twitter, Instagram kidogo, Facebook kidogo, TikTok 0.
Yeah. Yeah.
So yeah.
Snapchat.
Zero.
Snapchat 0.
The only gentleman remaining in Africa.
Yep. Yeah, manze, yeah.
Yeah.
Yeah, he ain't doing Snapchat.
Strong man.
He ain't doing
I doing that shit.
Shit.
TikTok, you know that shit
So anyway,
And manze, Gangster shit.
is gay.
Yeah.
_Kabua.
Type of shit.
Yeah. Yeah, doing that type of shit, man.
And man, yeah. And manze pale hivyo, so si yote juzi tuko na merchandise imekuja.
So
So tuko na matisho, ma crop tops za madem, so mkuje manze msupport manze.
Mabra.
shit ni hot and juicy.
Hadi bra zinakuja ina mambo.
Type shit, yeah.
Nataka kusikia manze hapo.
Burning shit. Kama Musa ndani ya burning bush.
Yeah, manze na kwa wenye wamesubscribe manze wafike pale YouTube manze, you like, share and subscribe manze, tell a friend, tell a friend.
Yeah, man. Na kama huja subscribe unapitwa.
Yeah manze, kwanza wase wenye wako Saudi, wenye wako Dubai.
Litness ya Doha ni hatari. Litness ya Doha.
Yeah.
Litness ya huku hivi Gulf ni hatari buda.
Bana hot and
Hatari pale.
Ingia hot and juicy.
juicy manze, ni hot ni juicy manze.
Kwa plugged up hapo maniga.
Yeah manze, so manze, that's what's up.
Cheers, be nice.
Till next time, inshallah. Chani kana football wangu
Adios.
Adios.
hapa.
Ah, it's all day.
Footballer.
Nataka kuwa Messi in future.
All day needs